Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa, katika somo hili la matengenezo katika mfumo wa kanisa, na leo tupo sehemu ya 14 katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki pendwa. Lakini kabla tujaendelea tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako liweze kutukuzwa. Tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wanadamu tu wenye dhambi, wanadamu ambao tuna asili ya kufa. Sisi ni vyombo tu ambavyo Yesu umetuchagua kuifanya kazi yako. Asante kwa hilo, jina lako liweze kutukuzwa. Tuhurumie na kuturehemu Baba yetu wa mbinguni. Sio mimi tu na msikilizaji anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mpatie moyo wa kuendelea kujifunza masomo haya mazuri ya kuweza kubariki na kuweza kuwainua watendakazi kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi hata sasa umetusaidia. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Amina. Karibu sana, karibu sana, karibu sana mpendwa. Karibu sana katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa. Matengenezo katika mfumo wa kanisa ni sehemu ya 14. Matengenezo katika mfumo wa kanisa ni sehemu ya 14. Hapo katika somo lililopita tuliangalia namna ambavyo itakuwa ni muhimu kuandaa vijana na kuwapatia mafunzo wakiwa katika field zao. Na tukaona muda wa wetu ni mchache sana. Tupo katika nyakati za mwisho, na hatua tulionayo, hatua iliyopo sasa hivi ni Jumapili kwenda kutangazwa. Si muda mrefu Jumapili atangazwa kama siku moja kuabudu dunia nzima, na hapo ndipo itakuwa pambano litakuwa limeanza sasa. Sasa hapo ndio kitaeleweka sasa. Sasa kwa sababu muda wetu ni mfupi, lazima tunalazimika kuandaa watendakazi tukiwa katika field. Kijana unaandaliwa ukiwa katika field kama ambavyo walivyokuwa wakifanya Waldensia. Sasa tunakwenda kuangalia utaratibu na mfumo ambao ulikuwa ukifanywa kipindi cha kina Paulo, cha namna ambavyo wao walikuwa wakiandaa watendakazi. Walikuwa wakiandaje, tutaenda kuangalia. Na hili ni kwamba wana matengenezo wote mnaonifuatia sehemu mbalimbali na wachungaji wa madhehebu mbalimbali wajue kwamba upotovu upo. Wanachokifanya ni makosa.
Unakuta kanisa lina vijana ambao yani wako vizuri, wana karama, lakini karama zimezikwa. Mtu akiwa na karama wanakazika ili kasionekane, mtu asije akaonekana kwamba na yeye anafahamu mambo ya kiroho. Wabaki wanajua wao tu. Hiyo ndio shida inayosumbua makanisa yaliyopo leo. Na kama upo kwenye hayo madhehebu na makanisa, aidha ni kwa wana matengenezo bandia, aidha ni kwa Waadventista wa Sabato ambao wameshaasi, aidha ni kwa makanisa ya Kijumapili yaliyoanguka, toka huko, hama mchana huko. Yesu anabisha mlangoni akikuhitaji uje ufungue mlango aweze kuingia. Na anabisha kwa mtu mmoja mmoja, habishi katika taasisi, maana hizo taasisi zilishaasi. Yaani taasisi zilishagaasi, yani zamani sana. Kwa hivyo sasa hivi imebaki ni kwa mtu mmoja mmoja katika makanisa hayo yaliyoanguka, Waadventista jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Kwa hivyo Paulo ni kielelezo chetu, maana maandiko yanasema tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu ndiye jiwe kula pembeni. Sasa kina Paulo waliandaaje watendakazi? Paulo ameandaa watendakazi vijana akiwa katika fili tofauti kabisa na vyuo vya kileo. Wanaandaa watu ambao baada ya kuhitimu katika huduma zao wanakuwa mungu watu, wanatukuzwa na kujitukuza. Narudia, Paulo ameandaa watendakazi vijana akiwa katika fildi tofauti kabisa na vyuo vya kileo. Wanaandaa watu au watendakazi ambao baada ya kuhitimu katika huduma zao wanakuwa mungu watu, wachungaji miungu. Katika huduma zao wanakuwa miungu watu, wanatukuzwa na kujitukuza. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume tutaona namna ambavyo Paulo alivyokuwa akiandaa watendakazi. Na hili liwe fundisho kwa wana matengenezo wote ambao wananifuata na kunisikiliza. Hili liwe fundisho kwa makanisa yote yaliyoanguka, ya makanisa ya Kijumapili na Waadventista jina. Naomba nikusomee hapa katika kitabu hiki. Ninaomba nikusomee hapa katika kitabu hiki cha AA chapter 20. AA sura ya 20. Ninakusomea hapo. Ninakusomea hapo ili uelewe. Nakusomea ili uweze kunielewa vizuri. Kuinua juu msalaba. Na sisi sio kuinua unajua wa SDA bwana. Unajua hao wenzetu Waadventista wa Sabato walioasi, Waadventista kwa jina ni watu wa ajabu sana. Unapozungumza msalaba wao wanafikiri kwamba ni msalaba ule mti na ile picha ya mchoro. Kuinua juu msalaba ni kumuinua Kristo wa msalaba, hatuinui msalaba. Sasa hapa tuangalie hii sura ya 20 ya Matendo ya Mitume, AA, Acts of Apostles. Sura hii inatokana na Matendo 15 36 hadi 41, hizo hayo ni mafungu. Matendo 16 aya ya kwanza hadi ya 6. Tuangalie hapo. Baada ya kutumika kwa muda kadhaa wa kadha katika huduma yake kule Antiokia, Paulo aliwapa pendekezo watendakazi wenzake waanze safari nyingine ya kimisionari. Haya, mrejee sasa tuwaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana wa hali gani? Hey. Hivi unafikiri Paulo makanisa aliyokuwa anaanza alikuwa anayasahau? Hata kama alikuwa ni mshiriki mmoja, hata kama walikuwa ni washiriki wawili, Paulo alikuwa hayasahau makundi aliyokuwa anayaanzisha. Paulo alikuwa ni mchungaji mwema. Paulo alikuwa ni mchungaji ambaye alijifunza kwa Kristo namna ya kuwa mchungaji bora. Ni wachungaji wangapi leo wamesaliti washiriki waliokuwa wanawahudumia? Unakuta ni kanisa mchungaji amelikimbia. Leo unakuta mchungaji wa SDA akipangiwa fidi, labda amepangiwa mapolini huko, hataki kwenda kwa sababu anajua sadaka zimepungua, hapo zitapungua. Leo tuna matapeli. Leo wachungaji wa kweli kuwapata, yani kuwapata labda kwa mkoa mmoja unaweza ukapata hata wawili au watatu, mtu wachungaji wa kweli, au hata mmoja, au hata ukose kabisa. Kwa sababu kizazi hiki pesa imechukua nafasi. Kama hakuna hela, hakuna mchungaji.
Paulo hakusahau washiriki aliokuwa amewapatia neno, hakuwasahau wanafunzi wake. Wote wawili Paulo na Barnaba walikuwa wanawakumbuka sana waliokuwa wameupokea ujumbe wa Injili hivi karibuni kwenye huduma yao. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kwenda kuwaona tena. Kamwe Paulo hakupoteza shauku hii. Huu ndio uchungaji tunaohitaji. Na mimi natamani Bwana nibariki nifuate nyayo za hawa watu. Natamani wana matengenezo wangejifunza. Angalia wana matengenezo. Mtu kundi umelianzisha, umeanzisha kundi ukapata watu wawili watatu, unawaacha unawatelekeza, eti unakimbilia mapolini. Lazima tufikie hatua tufanye matengenezo. Uasi umeingia kwa wana matengenezo bandia, uasi umeingia kwa Waadventista, uasi umeingia. Yaani ukigundua ulipo pa wameasi, toka mchana, hakuna usalama huko, utapotea, huduma yako itakufa, huduma yako itakufa kabisa. Na mimi nikwambie utadaiwa. Nasema tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kamwe Paulo hakupoteza shauku hii. Hata alipokuwa katika utume kwenye nchi za mbali, mbali na maeneo ya kazi ya awali, alikuwa anaendelea kuubeba moyoni mwake mzigo wa kuwasisitiza waumini hawa waendelee kubaki waaminifu, tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 7 fungu lile la kwanza. Mtume Paulo hata alipokuwa hayupo, washiriki wake aliwasisitiza sana, wanapaswa kutimiza utakatifu. Ni nani mchungaji amesisitiza washiriki wake watimize utakatifu? Ni nani mchungaji ameacha kanisa lake akakimbia kwenda huku na huko, akakimbia Mara, akakimbia Singida, akakimbia Malawi, akakimbia nchi za mbali kwenda kutafuta kondoo mmoja aliyepotea? Kama sio kuendelea kuendesha tu gari tu na pikipiki na baisikeli. Tena leo sio baisikeli, ni magari. Hasa na pikipiki. Mtu akishapata tu gari tayari amelizika. Maisha amesha ya piga tayari. Wapendwa, hatujajifunza utumishi wa mitume waliokuwepo zamani. Laiti kama tungejifunza kile ambacho hawa mitume walikifanya, tusingekuwa tunaishi katika utumishi kwa namna hii ambayo tunaiona leo. Leo wachungaji hawajajifunza, hawajamjifunza Kristo. Yesu ametembea kwa miguu Galilaya nzima, ameimaliza kwa miguu na akaweza, na alichukua asili ya ubinadamu kama tulionao sisi. Lakini leo ukimwambia mtu hata ahubiri kwa miguu kijiji alichopo ni shida. Leo ukimwambia mwinjilisti, asee mwinjilisti, tunaomba tutakupa baisikeli, nenda kahubiri hata pale, nenda angalau kahubiri Katani pale, angalau watu waujue ukweli. Atahubiri hubiri, baada ya muda atakata tamaa, nataka pikipiki. Wapendwa, laiti kama tungelimjifunza Yesu, hata wewe mpendwa mtazamaji unayenifuatilia, na wewe ungepata, ungekuwa mtendakazi bora. Lakini leo mtu hata YouTube mtu haikufuatilia na kukuona na kujifunza kitu fulani kwako, hataki hata kukipeleka kwa mtu mwenzake naye angalau hata asikie. Ni wachache sana. Ubinafsi umewajaa watu. Watu wamekuwa ni wabinafsi, hataki wengine wajue kile ambacho alichokipata. Yaani ni ubinafsi, ni ubinafsi, ni ubinafsi, ni ubinafsi, mara ubinafsi umejaa kwa watendakazi wengi katika kizazi hiki. Akiwa na kitu hatamani mwenzake awe nacho, akiwa na karama atamani mwenzake hiyo karama naye alionayo labda ambayo imeanza kuotaota naye ikue, atamani. Vitabu kama anavyo ndani vya hataki hata amwazime mwenzake naye asome. Ubinafsi wapendwa, ubinafsi, upendo, ubinafsi umetujaa. Lazima tufanye matengenezo. Lazima. Haiwezekani pasipo kukomaa. Anasema pasipo kukoma alijitahidi kuwafanya wenye kujitegemea, Wakristo wanaoendelea kukua, wasioyumba katika imani, wenye juhudi katika hali, wakitoa mioyo yao kikamilifu kwa Mungu na kufanya kazi, wakiuendekeza mbele ufalme wake. Paulo, unafikiri Paulo aliwafundisha watu kukaa kivivu? Unafikiri Paulo aliwafundisha washiriki aliokuwa amewapata kukaa kivivu bila kufanya kazi ya Injili? Paulo hapa tunaambiwa kwamba aliwafundisha washiriki aliokuwa amewapata kujitegemea, wasimtegemee yeye, maana yeye ni wa kutoka.
Maana yeye muda wote hayupo, lakini wamtegemee Kristo ambaye katika kitabu cha Matendo Mathayo 28 Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tumtegemee Kristo. Unapokuwa umepata washiriki, unapokuwa umehubiri ukweli, washiriki wakapatikana, tena hata kama ni 50 au hata kama ni wawili au hata kama ni mmoja, umfanye amtegemee Kristo. Barnaba alikuwa tayari kwenda na Paulo, lakini alikuwa anatamani kumchukua Marko pamoja nao, aliyekuwa amejitoa kikamilifu kwa ajili ya huduma. Hoja hii Paulo alikataa. Alikuwa anafikiria kuwa hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha asiende nao kazini. Yeye ambaye kwenye safari yao ya kwanza ya umishonari aliwaacha wakati wa uhitaji. Katika hilo hakuwa tayari kumsamehe Marko kwa udhaifu wake wa kuikimbia kazi na kwa ajili ya usalama wa raha za nyumbani. Unajua nani, Marko ilifika hatua hakuweza kuendelea na huduma na kina Paulo, ikafika hatua akakata tamaa akiwa njiani. Huyu Paulo aliamua kumbloku kwa muda, lakini ilifika hatua Paulo akaweza kumsamehe na akaweza kuendelea na kazi. Lakini Barnaba akatamani kuendelea kufanya kazi pamoja na Marko. Sasa ikafika hatua Barnaba na Marko wakaenda pamoja, lakini Paulo ikafika hatua naye akajikata na Barnaba. Walikuwa wanatembea wawili wawili, lakini tunaona namna ambavyo walikuwa wanaandaa watendakazi wengine hawakuwa na ubinafsi. Angalia leo ubinafsi uliojaa kwa wachungaji. Tazama kilio hiki, sauti hii ya mtu anayelia nyikani inawaita wapendwa, karibuni tuweze kufanya matengenezo, karibuni tulie, karibuni tupige kelele, tubweke, tubweke. Wachungaji mmeasi, wachungaji mmeasi, sio wote. Wachungaji wengi ni matapeli, hawajajifunza kazi ya Kristo ni ipi. Lazima tujifunze kazi ya Kristo ilikuwa vipi. Yesu amehubiri mijini na vijijini. Yesu amewafundisha mitume ambao alikuwa amewawekea mikono 12 ya kwamba wakahubiri mijini na vijijini. Hakuwafundisha kukaa sehemu moja. Aliwafundisha kukabiliana na changamoto. Aliwafundisha kuwa wamishonari. Leo mchungaji anajenga kanyumba kake kazuri, yeye ni wa kukaa kwenye nyumba yake nzuri na mke wake, maisha mengine yaendelee. Injili anabaki ni hapo hapo nyumbani, hataki kwenda nje. Kwa nini usiwaachie wazee wa kanisa wewe ukakimbia kwenda kutafuta kondoo aliyepotea? Kwa nini unang'ang'ania ukaa hapo? Kwa nini usijifunze huduma za kina Barnaba na kina Paulo? Barnaba alikuwa tayari kwenda na Paulo, lakini alikuwa anatamani kumwacha Marko pamoja nao, aliyekuwa amejitoa kikamilifu kwa ajili ya huduma. Hoja hii anasema, hoja hii Paulo aliikataa. Alikuwa anafikiria kuwa hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha asiende nao kazini. Yeye ambaye kwenye safari yao ya kwanza ya umishonari aliwaacha wakati wa uhitaji. Katika hilo hakuwa tayari kumsamehe Marko kwa udhaifu wake wa kuikimbia kazi na kwa ajili ya usalama wa raha za nyumbani. Alibainisha kuwa mtu mwenye ustahimilivu mdogo, hivyo alikuwa hafai kwa kazi iliyokuwa inataka uvumilivu, kujikana nafsi, busara, kumtegemea Mungu, imani na utayari wa kujinyima kama itahitajika hivyo, na hata kuyapoteza maisha yenyewe. Kulizuka malumbano makali kati yao kiasi kwamba Paulo na Barnaba waliamua kutengana kama nilivyokueleza hapo nyuma. Barnaba alifuata mawazo yake na hivyo aliamua kuambatana na Marko. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo alimchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Unaona, hii ilikuwa ni tabia ya hawa wapendwa kuandaa watendakazi vijana. Ilikuwa ni tabia ya hawa ndugu kuandaa watendakazi vijana. Tuendelee. Walisafiri kupitia Shamu na Kilikia walikokwenda kuliimarisha kanisa. Baada ya muda mrefu, Paulo na Sila walifika Derbe na Listra. Anasema katika jimbo la Likaonia ilikuwa kule Listra Paulo alipopigwa kwa mawe Na bado alijikuta tena katika eneo lake la zamani la hatari. Alikuwa na shauku kuwaona wale watu na changamoto kuwaona wale watu changamoto. Hakukata tamaa kwa kuwa aliwakuta waumini wa Listra walikuwa wamesimama imara katika upinzani uliokuwa na fujo na matumizi ya nguvu. Kwa mara nyingine tena, Paulo alikutana na Timotheo aliyekuwa ameshuhudia mateso yake karibu na mwisho wa ziara yake ya kwanza kule Listra, ambaye alikuwa amemwachia alama ndani ya moyo wake zilizokuwa zinaendelea kukomaa kwa kadri muda ulivyokuwa unapita. Naomba nikusomee kitabu cha Matendo 16 tuwe pamoja hapo. Matendo 16 ili kwamba tuweze kuelewana pamoja. Hapa niko naweka wazi kwamba kuna utaratibu wa kuweza kuandaa watendakazi. Taratibu hizo zipo. Nimekuainishia kwamba kuna utaratibu wa kuandaa watendakazi wakiwa katika field zao. Mkiwa katika field mko mnaendelea kufundana huko mnaendelea na kazi. Na hiyo ndio ambayo ilikuwa inafanywa na mitume haswa. Na hiyo ndio ambayo tunapaswa kuiiga sisi kama wana matengenezo, tunapaswa kuiga hicho kitu. Watendakazi mnakuwa kazini mkiendelea kufundishana. Yesu naye alikuwa kazini huko akiendelea kuwafundisha wale mitume. Huo ndio utendakazi bora. Maana hatuwezi kukwepa elimu. Elimu ipi? Elimu ambayo haitakuwa nje ya Biblia na roho ya unabii. Matendo 16. Tuangalie hapo katika kitabu cha Matendo 16. Maandiko matakatifu yananiambia hivi: basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo. Na hapa hii sura ya 16 ndio tunaanza kumwona Timotheo kama mwanafunzi ambaye Paulo anampata na anaanza kazi ya sasa ya kumfundisha. Sasa tuangalie hatua kwa hatua kwamba alimfundisha vipi mpaka naye akawa nguli, akaanza naye kuweka mpaka mikono. Hivi kufikia hatua mpaka ya kuwekea mikono wazee. Yaani Paulo ni kijana, lakini amefikia hatua mpaka ya kuwekea mikono wazee wa kanisa, anawawekea mikono. Si kitu cha kawaida. Maana yake kwanza alifundishwa, alipikwa, akapikika. Kama wale watoto wale wa Kialdensia ambao tumetoka kuwasoma kwamba walikaa miaka 3 ili hayo mchungaji anakaa miaka 3, tumeambiwa katika kitabu cha Pambano Kuu ama Tumaini Kuu. Anasema hivi: basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeaminika, lakini baadaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa wema wa ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo alimtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakapita wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu. Kumbe kulikuwa, yani, unaona haya mambo ya utaratibu, walikuwa wametoka na vitu kule Yerusalemu, yani kule kituo kikuu cha kazi. Walikuwa wametoka na maelekezo, maagizo pale kwenye moyo wa kanisa, kama ambavyo tulikuwa tunajifunza kwenye somo la nguzo saba za imani yetu na Pastor Wambura, kwamba tukaona namna kwamba makao makuu ndipo moyo wa makao makuu ya kanisa ndipo moyo wa kanisa ulipo. Kwa hivyo moyo ulipo, kama kwenye moyo pakivurugika, kwenye makundi yote mpaka kwenye shule ya Sabato patavurugika kabisa. Sasa tunaona hapa hawa watu wanapokea maelekezo kutoka kwa Yerusalemu, wanayapitisha kwenye makanisa mbalimbali. Wanatuma kwenye makanisa mbalimbali. Huu utaratibu lazima tuuendeleze. Wana matengenezo. Naongea na wana matengenezo. Naongea na wale matengenezo ambao wanapinga utaratibu. Mkipinga utaratibu basi haya maandiko miachane. Miachane. Lazima tufikie hatua tutue na mfumo kama mfumo wa mitume. Mfumo wa mitume walikuwa wanatoa maagizo kwa wazee kule Yerusalemu, wanayapeleka mpaka kwenye makanisa madogo madogo, mpaka kwenye makundi ya shule ya Sabato. Narudia, wakapita katika nchi ya wewe rudia hapa. Anasema basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee. Hii ni fungu la 4 ukurasa sura ya 16. Wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee anasema walioko Yerusalemu ili wazishike. Ili wazishike. Walipewa amri. Ni amri zipi? Amri za mitume.
Maagizo ya mitume. Fungu la 6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Hawa Roho Mtakatifu alikuwa naye kama vile damu na mwili wa mwanadamu. Damu na mwili wa mwanadamu vinapatana. Yaani wewe bila damu, bila maji, bila hakuna maisha. Sasa hapo tunaona hapa kwamba hawa Roho Mtakatifu kwao ndo ilikuwa hitaji la kwanza la kanisa. Na ndio maana kazi yao ya injili ilifanyika kwa kasi na ilifanyika kwa maajabu sana, na walipata mafanikio makubwa kuliko hata sisi leo ambao tunaendelea kupeleka injili kwa manguvu nguvu yetu wenyewe, na matokeo hata hatuyaoni kwa namna ambavyo Mungu anategemea yawe. Sasa hapo sasa nilikuwa nakupatia picha kuonyesha namna ambavyo kina Timotheo wamepatikana. Kina Timotheo amekuwa mwanafunzi mpaka anafikia hatua ya kutahiriwa, maana kulikuwa ni desturi, mtendakazi alikuwa anatakiwa atahiriwe ili ndipo aingie kazini. Kuondoa, si kwamba kutahiriwa ilikuwa ni muhimu sana kipindi cha kina Paulo, maana Yesu hayo yote kuja kuyaondoa, lakini ilikuwa atahiriwe kwamba ili asije akawa kikwazo kwa wale ambao walikuwa anawapelekea Injili. Maandiko yanaendelea kusema hivi, kwa mara nyingine tena Paulo alikutana na Timotheo aliyekuwa ameshuhudia mateso yake karibu na mwisho wa ziara yake ya kwanza kule Listra, na ambaye alikuwa amemwachia alama ndani ya moyo wake zilizokuwa zinaendelea kukomaa kwa kadri muda ulivyokuwa unapita, mpaka alipokuwa ameshawishika kwamba ilikuwa ni jukumu lake kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Injili. Paulo mpaka kufikia hatua ya kumwamini Timotheo, alimpima kwanza mpaka kuona kwamba huyu mtu kweli anafaa kupeleka Injili, mpaka kuona kwamba huyu mtu kweli anafaa kupeleka Injili. Anasema hivi, moyo wake ulikuwa umeunganishwa na ule wa Paulo, na alikuwa anatamani kushirikiana na mtume katika kazi yake kwa kumsaidia kwa kadri ambavyo njia ingefunguka. Anasema mshiriki wa Paulo kwenye kazi, Sila alikuwa ni mtendakazi aliyekuwa ametahiniwa na kukomaa. Kwa hiyo walikuwa na tabia ya kuandaa watendakazi. Walikuwa na tabia ya kuandaa watendakazi mapema. Huyu mpaka kufikia hatua ya Sila kukomaa si kitu cha kawaida. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila. Hiyo huo wimbo unapokuwa ukiuimba unajifunza nini? Mpaka Paulo anakwenda gerezani na Sila. Sila alikuwa amekwisha kukomaa. Alikuwa amekwisha kukomaa katika kwa habari ya utendakazi. Kwa hivyo huyu mpaka anaingia kule gerezani si kitu cha kawaida. Ni wachungaji wangapi watawafundisha watendakazi vijana kukomaa, kuwa watu wa kiroho, kuendelea kukaza nati katika mambo ya imani mpaka hata kupelekwa gerezani, wasiwe na hofu. Kwa hiyo Sila alikuwa amekomaa. Alikuwa ni mtendakazi aliyekuwa ametahiniwa na kukomaa. Alikuwa na karama ya unabii, lakini kazi iliyokuwa mbele yao ilikuwa kubwa kiasi cha kuhitaji kufundisha watendakazi wengine kwa ajili ya kufanikisha kazi. Unaona maandiko yanavyosema? Anasema ilikuwa kiasi cha kuhitaji kufundisha watendakazi wengine. Sasa swali linakuja, sisi kama wana matengenezo katika utaratibu wetu na mfumo wetu tunawafundishaje watendakazi wengine? Tunawafundisha tukiwa nao unawafundisha ukiwa katika field uliopo, unafundisha, unamwelekeza kama Paulo alivyofanya kumfundisha huyu Sila mpaka kufikia hatua ya kukomaa, na yeye mpaka kufikia hatua ya kupelekwa magerezani. Si kitu cha kawaida. Wachungaji, acheni utapeli, acheni ubinafsi, acheni kuzika karama za watu ndani ya kanisa. Wana matengenezo bandia. Acheni ubandia wenu. Tuwe wana matengenezo wa kweli, tuwe wana matengenezo ya halisi ambao tumeandikwa mbinguni. Yeye unakuta ni mwana matengenezo, lakini karama hataki karama yake, hataki hata mwelekeze na mwenzake kwamba tunafanyaje fanyaje ndani ya katika kazi ya Mungu. Acheni ubinafsi. Yesu anakuja. Kama Yesu anakuja, kwa nini tusiandae watendakazi wengine? Swali lingine linakuja ni kwamba utaendaje kupeleka injili Alafu injili unayoipeleka we mwenyewe, hata we mwenyewe hiyo injili unayoipeleka hujajifunza ukauelewa vizuri wa ukweli. Tuendelee. Anasema hivi, kwa Timotheo Paulo aliona mtu aliyekuwa anapenda utakatifu wa kazi ya mhudumu wa neno. Aliyekuwa hatishiki kwa kutazamia maumivu na mateso na aliyekuwa tayari kujifunza. Lazima watendakazi vijana muwe tayari kujifunza, tuwe tayari kujifunza. Huyu Paulo alipomuona Timotheo aliona kuna roho ya kujifunza ndani yake. Anasema hata hivyo mtume hakudiriki kuchukua jukumu la kuanza kumpa mafunzo ya huduma za injili kijana Timotheo ambaye alikuwa hajajaribiwa katika kazi. Naomba nitoe angalizo. Naomba nitoe angalizo. Chonde chonde, usimuingize kijana kazini kabla ya kuanza kumpa mafunzo ya huduma za injili. Usimuingize na kumchukua kabla ya kudiriki kumpima na kumjaribu kama je atakuwa mtendakazi bora hata katika changamoto, hata katika mateso. Usimpatie majukumu makubwa na mazito kabla hujampima. Paulo alimpatia majukumu mazito Timotheo mpaka pale amempima, mpaka pale amejua kwamba huyu kijana atakuwa yuko vizuri kwa habari ya kupeleka injili. Kwa hiyo mtume hakudiriki kuchukua jukumu la kuanza kumpa mafunzo ya huduma za injili kijana Timotheo ambaye alikuwa hajajaribiwa katika kazi kabla ya kujidhihirisha kwanza kuhusiana na tabia na maisha yake ya nyuma. Chonde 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 chonde, enyi wachungaji wazee, enyi watendakazi nguli mliobobea kazini muda mrefu, msiwaweke vijana kazini kabla hamjayatazama na kuchunguza maisha yao ya nyuma yalikuwaje. Yaani kanuni Paulo aliyoitumia kuwachunguza watendakazi yao kwamba kuona kwamba kama vile amemasa katika kazi, alikuwa anafuatilia maisha ya mtu nyuma yalikuwaje. Kwa hiyo huyu Timotheo Paulo alifuatilia maisha yake nyuma yalikuwaje. Tunaona maisha ya Timotheo nyuma, Timotheo amekuwa katika maadili. Naomba nikupatie andiko. Naomba nikupatie andiko. Timotheo amekuwa katika maadili, amekuwa katika kumpendeza Mungu toka akiwa kijana mdogo. Na ndio maana mtume Paulo akashawishika kumpatia majukumu mazito huyu Timotheo. Naomba nikusomea andiko katika kitabu cha Matendo, tutaona kitu hapo na ndipo utashangaa. Naam, sorry, sio Matendo, kitabu cha Timotheo, ndipo utashangaa. Hii ni barua. Hii ni barua ambayo iliandikwa na Paulo kwa mtume Timotheo. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Anasema hivi. Timotheo wa pili sura ya kwanza, tunaanzia fungu la 3. Maandiko yanasema hivi: namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima. Huyu Paulo anamwandikia Timotheo kwamba anamkumbuka na amemkumbuka daima. Anasema hivi, nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha. Huyu Timotheo kuna wakati mpaka alikuwa anafanya kazi anatoka na machozi. Kuna wakati ulikuwa unapitia magumu mpaka Timotheo anakuwa kijana mtendakazi bora. Alipitia magumu, alipitia changamoto. Leo eti mtu anakuwa mchungaji hata changamoto hazijui za huduma. Ndio nimekuambia tuna wachungaji matapeli. Eti kigezo tu amesoma theolojia na ana degree 3. Kigezo tu ni ana masters. Hakuna kigezo cha namna hiyo. Paulo hakumpima Timotheo kwa kigezo cha kwamba alikuwa na PhD ngapi. Hakuna, ni tunadanganyana. Kwa hiyo tuendelee. Maandiko yanasema hivi: nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi. Huyu Paulo alikaa chini akafundishwa na bibi yake Loisi. Huyu Paulo alikaa chini akafundishwa na wazazi wake.
Kwa hiyo huyu Paulo amemuona Timotheo, samahani sio Paulo, Timotheo. Alimuona Timotheo kama mtendakazi bora ambaye kweli anafaa kwa utumishi, kwa sababu alijua, alifuatilia historia yake ya nyuma, akagundua kwamba oh, amepata mafundisho kutoka kwa wazazi wake. Na tunarudi kwenye ile dondoo kwamba ile dondoo ya kitabu cha Great Controversy kwamba wazazi wanatakiwa kuplay role, yani kufanya kazi majukumu yao kwa ajili ya kuandaa vijana wakingali wadogo. Huyu Timotheo ameandaliwa akingali mdogo akiwa chini ya bibi yake Lois. Na katika mama yako Eunike. Paulo amekuwa na bibi yake Lois na mama yake akiwa Eunike, akipata mafunzo kwa hawa wazazi walezi. Ndiyo maana Paulo ameshawishika mpaka kumchukua kuwa mtendakazi mwenza, ni kwa sababu aliona kitu ndani yake. Maandiko yanaendelea kusema hivi, Timotheo ambaye alikuwa hajajaribiwa katika kazi, kabla ya kujiridhisha kwanza kuhusiana na tabia na maisha yake ya nyuma. Baba yake Timotheo alikuwa Myunani, wakati mama yake alikuwa Myahudi. Tangu utoto wake alikuwa anayajua maandiko matakatifu. Haleluya! Tangu utoto wake Timotheo alikuwa anayajua maandiko matakatifu. Anaendelea kusema hivi, Anaendelea kusema hivi, Uchaji wa Mungu uliokuwa ameuona kwenye maisha ya nyumbani kwao ulikuwa ni kamili na wenye maana. Imani ya mama na nyanya yake katika neno takatifu la unabii ilikuwa kwake ukumbusho wa daima juu ya baraka za kuyatenda mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu lilikuwa ni kanuni iliyotumiwa na hawa wanawake wacha Mungu katika kumwongoza Timotheo. Nguvu za kiroho za mafundisho aliyokuwa ameyapokea kutoka kwao vilikuwa vimeufanya usemi wake uwe safi na usiochafuliwa na mivuto ya uovu iliyokuwa inamzunguka. Kwa hiyo walimu wake wa nyumba, anasema walimu wake wa nyumbani walikuwa wameshirikiana na Mungu kumwandaa ili kuchukua majukumu mazito. Haleluya! Walimu wake wa nyumbani. Ellen White anasema walimu wake wa nyumbani walimuandaa. Walimu kina nani? Mama, una jukumu kubwa kwenye familia kumwandaa kijana. Mimi mama asingeniandaa sasa hivi nisingekuwa hapa, ningekuwa chokola. Kwa hiyo lazima kina mama mfanye majukumu yenu. Yaani unakuta mama yani anamwachia mtoto wa usigero ndio amlelee mtoto. Hivyo ategemea mtoto atakuwa katika maadili ya kumpendeza Mungu. Unamwachia mtoto houseboy akulelee mtoto wako. Hivyo tegemea mtoto wako katika maadili ya kumpendeza Mungu. Kama houseboy ana maadili ya kipagani. Kama huyo housegirl ana maadili ya kishetani. Na ndiyo maana hichi kizazi, mimi niseme ndio maana hichi kizazi kimeharibika sana. Hata watoto ambao wamekuwa ambao ni vijana kuanzia rika la miaka 20 na kuendelea, unakuta hawaeleweki kwa sababu hata walikolelewa, wamelelewa na mahausigero, wamelelewa na mahausiboi. Hivi unategemea atakuja kunani kufanya nini katika maisha yake ya ujana katika kumtumikia Mungu? Zero. Paulo amemuona Timotheo kwamba alikuwa anafaa ni kwa sababu alifuatilia historia yake kwamba Paul huyo Timotheo amekuwa katika maadili akifundishwa na mama yake Eunike na bibi yake Lois. Ndio maana yake. Kwa hiyo lazima wana matengenezo tuache kukurupuka. Lazima wahubiri wengi leo eti wanajifanya ni mahubiri, eti mimi ni mhubiri wa kimataifa, ni mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Ukimpima kwenye viwango vya Paulo hakuna. Ukimpima kwenye viwango vya Kristo hakuna. Maandiko yanasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tuendelee. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Paulo alikuwa ameona kuwa Timotheo alikuwa mwaminifu, mnyoofu na mkweli, na alimchagua awe mshirika wake katika kazi na safari. Waliokuwa wamemfundisha Timotheo wakati wa utoto wake walitunzwa Kwa kumuona mwanao waliokuwa wanamtunza akiunganishwa na kufanya ushirika wa karibu na mtume mashuhuri. Alipokuwa amechaguliwa na Mungu kuwa mwalimu, Timotheo alikuwa tu kijana. Timotheo alikuwa tu kijana. Lakini kanuni zake za maisha zilizokuwa zimejengwa na kuimarishwa na elimu yake ya awali ziliwezeshwa kuchukua nafasi ya msaidizi wa Paulo. Ijapo alikuwa ni kijana, aliyabeba majukumu yake katika unyenyekevu wa Kristo. Paulo alikuwa kijana, lakini alikuwa coordinator msaidizi. Paulo alikuwa anasaidiwa na Timotheo katika kazi. Kwa hiyo Paulo alikuwa kaimu. Nani aliyekuwa na mkaimu Paulo alikuwa ni Timotheo. Timotheo alikuwa anakaimu nafasi ya Paulo. Kama Paulo hayupo, yeye ndiye anafanya kazi ya kuwekea mikono watenda kazi. Kama Paulo hayupo, yeye ndiye anafanya majukumu ya kulea kanisa. Kwa hiyo Paulo amechukua majukumu mazito ya uchungaji, ya uinjilisti, ya ulei akingali bado ni kijana. Kwa nini? Maadili yake ameandaliwa toka akiwa bado mdogo na mama yake na bibi yake. Kwa hatua za tahadhari, Paulo alimshauri Timotheo kwa busara atahiriwe. Si kwa sababu Mungu alikuwa anataka jambo hilo lifanyike, lakini ilikuwa ni hatua ya kuondoa vipingamizi katika mioyo ya Wayahudi kwa ajili ya huduma za Timotheo. Katika kazi yake, Paulo angekuwa anasafiri kutoka mji mmoja kwenda mwingine, na katika nchi nyingi, na mara nyingi angepata fursa ya kumhubiri Kristo kwenye masinagogi ya Wayahudi na katika maeneo mengine ya mikusanyiko ya watu. Kama ingejulikana kuwa mmoja wa watendakazi wenza wake alikuwa hajatahiriwa, kazi yake ingepata vipingamizi sana kwa chuki na misimamo mikali ya imani za Wayahudi. Kila mahali mtume alikuwa anakutana na upinzani mgumu na mateso makali. Alikuwa na shauku kubwa anasema kuwapelekea ujuzi wa Injili Wayahudi wenzake na watu wa mataifa pia. Na kwa hivyo alikuwa anatafuta kwa kila hali, kwa kadri inavyowezekana, kwa imani kuondokana na kila hoja ya uongo ili kujiepusha na upinzani. Hata hivyo, pamoja na ukubali kukabiliana sana na chuki za Kiyahudi, alikuwa anaamini na kufundisha kuwa kutahiri ama kutokutahiriwa hakukuwa na maana yoyote na ya Injili ya Kristo, kwa kuwa ndiyo ilikuwa kila kitu. Paulo alikuwa anampenda sana Timotheo, mwanangu, hasa katika imani. Timotheo wa kwanza 1 fungu la 2. Mtume huyu mashuhuri mara nyingi alitoka na huyu mwanafunzi kijana na kumuuliza maswali kuhusiana na historia ya maandiko matakatifu, na walipokuwa wakisafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, alikuwa anamfundisha namna ya kufanya kazi kwa mafanikio. Wote wawili, Paulo na Sila, katika kufuatana na Timotheo, walitaka kuzifanya alama za umakini na utakatifu wa kazi za mtendakazi wa Injili zilizokuwa zimewekwa tayari moyoni mwake ziwe za kina. Kwa hiyo unaona kile ambacho nilikuwa nakisema, walifanya kazi wakiwa kwenye walijifunza wakiwa kwenye field zao. Watendakazi vijana waliandaliwa wakiwa kwenye field zao, tofauti na mavyuo ya leo. Unakuta chuo mtu unasoma miaka 3 hujawahi kwenda tafiridi. Soma huku ukiwa unafanya kazi ya Injili, utapata uzoefu mpya kila siku na utapata mabadiliko mapya kila siku na utamuona Mungu akifanya kazi ndani yako. Turudi kwenye uwanja wa mitume. Kitabu cha Shuhuda ya saba, ukurasa wa 30 tunasema hivi: lazima kanisa lirudi kwenye uwanja wa mitume. Lazima kanisa lirudi kwenye uwanja wa mitume, na hapo ndipo tutaona mafanikio kazini. Mnaweza mkawa mnahubiri sana, mnaweza mkawa mnaongoa sana, lakini bado hamjajifunza namna mitume walivyokuwa wanafanya kazi ya Injili kwa utaratibu, namna walivyokuwa wanaandaa watendakazi kwa utaratibu, na mfumo ulikuwa umekaa vizuri. Bwana aendelee kutusaidia. Bwana aendelee kututia nguvu. Bwana aendelee kutusaidia na Bwana aendelee kututia nguvu. Hapa narudia, wote wawili Paulo na Sila katika kufuatana na Timotheo walitakiwa kuzifanya alama za umakini na utakatifu wa kazi za mtendakazi wa Injili zilizokuwa zimewekwa tayari moyoni mwake ziwe za kina. Katika kazi yake daima Timotheo alitaka ushauri na maelekezo kutoka kwa Paulo. Hakuwa anatenda kwa muhemko, lakini alikuwa anatumia fikra na utulivu wa akili, akiuliza katika kila hatua akisema, je, hii ndiyo Bwana alivyotaka lifanyike? Ndani ya kijana huyu Roho Mtakatifu alikuwa amepata mtu anayeweza Kuundwa na kutengenezwa kama hekalu itakalokuwa makao ya Mungu. Hiyo ndiyo huduma iliyokuwa inafanywa na kina Paulo, kumwandaa Timotheo, kuandaa watendakazi wengi katika Biblia kama ambavyo tulikuwa tunakuwa tunawasoma katika Agano Jipya. Maandiko yanaendelea kusema hivi, mafundisho ya Biblia yanapofundishwa na kuwekwa kwenye maisha ya kila siku huwa yanaingia kwa kina na athari ya kudumu katika tabia ya mtu. Mafundisho haya Timotheo alikuwa anajifunza na kuyaishi. Hakuwa na karama maalum na za kutisha. Yaani mimi jambo hili linanifurahisha jamani. Hakuwa na karama maalum na za kutisha, lakini kazi yake ilikuwa yenye thamani kwa sababu alikuwa anatumia uwezo wake aliopewa na Mungu kazini mwa Bwana wake. Ujuzi wake wa utauwa wa kivitendo uliokuwa unamtofautisha kabisa na walimu wengine wa kumjengea na kumjengea mvuto wa pekee. Wale wanaofanya kazi ya kuongoa roho inawapasa kufikia ujuzi mkamilifu na wa kina kuliko ule unaoweza kupatikana kwa njia za juhudi za kawaida. Inawalazimu kutumia nguvu zao zote kwenye kazi ya Bwana wao. Wamejiingiza kwenye wito mkuu na kwenye kazi ya Bwana wao. Wamejiingiza kwenye wito mkuu na ulio mtakatifu, na kama wakiongoa roho kwa ajili ya Bwana wao kwa kazi aliyowapatia, ni lazima wamtegemee Mungu kwa udhabiti mkubwa. Walipokea neema na nguvu kila siku kutoka kwake aliye chimbuko la baraka zote. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji mnaonifuatilia sehemu mbalimbali, kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania, napenda niwaambie vijana wenzangu mnaonifuatilia, wazee na ndugu wote, jamani, tuache ubinafsi. Watendakazi nguli, acheni ubinafsi. Andaeni watendakazi. Andaeni watendakazi nguli ambao watafanya kazi kwa uaminifu, ambao mtafanya nao kazi kwa uaminifu. Sasa nimalizie na kitabu hiki cha Christ Object Lesson ukurasa wa 254. Hapo pia kuna jambo. 254, hapo pia kuna jambo. 254. Uwezo wa kiakili. Kitabu hiki Christ Object Lesson, yani vielelezo vya mafundisho ya Kristo. Vielelezo vya mafundisho ya Kristo, kitabu cha Ellen G. White, kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Naomba nikusomee hapo. Anasema Mungu anataka mafunzo kwa ajili ya nyanja za akili. Amepanga kwamba watumishi wake waweze kupata akili nyingi za utambuzi sahihi zaidi ya walimwengu na uchukizo na wale ambao ni wazembe sana au wazito sana wasio wepesi wa kutenda kazi ipasavyo. Bwana anahitaji tumpende kwa moyo wote, roho yote na kwa nguvu zote na kwa akili zote. Ili linatupa wajibu wa kukuza akili katika uwezo wa utimilifu wake, ili kwa akili zote tuweze kumjua na kumpenda muumbaji wetu. Endapo utawekwa chini ya uongozi wa Roho wake, akili timamu zaidi inajengwa. Itaweza kutumiwa kwa ufanisi zaidi katika kazi ya Mungu, na wanaweza kuwa wanaopenda kubariki wengine na kutumiwa na Bwana katika kazi yake. Bwana anatamani sana tupate elimu yote ipasavyo kwa nia ya kuingiza maarifa hayo kwa wengine. Hakuna anayejua ni wapi au ni kwa jinsi gani anaweza kuitwa kutenda au kuzungumza kwa ajili ya Mungu. Hakuna anayejua. Baba wa mbinguni ndiye aonaye jinsi ya kuwatumia wanadamu. Mbele yetu kuna uwezekano mwingi ambao imani yetu dhaifu haiwezi kuelewa. Hivyo akili zetu sharti zifundishwe ili ikilazimika tuweze kueleza ukweli wa neno lake mbele ya wakuu wenye mamlaka ya kidunia kwa njia inayoweza kutukuza jina lake. Tusiache kuwezekano hata mmoja wa kutufanya tufae kiakili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hebu vijana wanaotamani kupata elimu wafanye kazi kwa kudhamiria wa kuipata. Usisubiri mpaka nafasi iwepo. Tengeneza nafasi moja kwa ajili yako mwenyewe. Shughulikia uchumi, usitumie mapato yako kwa ajili ya kukidhi haja ya chakula au kwa kutafuta anasa. Dhamiria kuwa kama mtumikaji wa kufaa kama Mungu akuitavyo. Uwe makini na mwaminifu kwa lolote unalotenda. Tumia kila juhudi kupata kila upendeleo ulio chini ya uwezo wako kuimarisha uwezo wa kufikiri na ufahamu. Narudia, tumia kila juhudi. Tumia kila juhudi kupata kila upendeleo ulio chini ya uwezo wako kuimarisha uwezo wa kufikiri na ufahamu. Hebu usomaji wa vitabu uambatane na kazi za mikono.
Usisome some vitabu tu bila kufanya hata kazi ya kuamsha viungo na kuvisisimua na kujaribu kwa uaminifu. Kukesha na kuomba. Usisome bila maombi. Kesha na kuomba. Kupata hekima itokayo juu. Kufanya hivi kutakupatia elimu yote kukuzunguka. Hivyo utainuka kitabia na kupata mvuto katika akili za wengine, kukuwezesha kuwaongoza katika njia nyoofu na ya utakatifu. Tungeweza kukamilisha kazi nyingi sana kwa njia ya elimu binafsi kama tungezingatia wajibu wa upendeleo wetu wenyewe. Elimu binafsi. Elimu binafsi. Elimu ya kweli humaanisha zaidi ya kile vyuo vinachoweza kutoa. Narudia, elimu ya kweli humaanisha zaidi ya kile vyuo kinachoweza kutoa. Wakati kujifunza sayansi hakuwezi kupuuzwa. Naona hichi kitu, wakati kujifunza sayansi hakuwezi kupuuzwa, kuna fundisho la juu mno linaloweza kupatikana kwa njia ya muungano imara na Mungu. Hebu kila mwanafunzi achukue Biblia yake katika ushirika na mwalimu mkuu. Hebu akili iweze kufundishwa na kutiishwa kupambana na matatizo magumu katika kutafuta ukweli wa kimbingu. Mpendwa unayenifuatilia, Bwana aendelee kukutia nguvu. Bwana aendelee kukubariki. Bwana aendelee kukuwezesha. Unapozidi kunifuatilia somo hili, Bwana aweze kutia nguvu ili uweze kuendelea kuelewa vizuri kile ambacho Bwana anahitaji kwangu na kwako. Tufanye nini tuweze kuurithi uzima wa milele? Natamani haya mambo uyaweke kichwani. Natamani kama we ni kijana, unaona kwamba kuna mtu ana uzoefu, mwambie akuelekeze uzoefu alionao. Lakini achana na wana matengenezo matapeli, achana na wa CDA ambao leo wameingia katika uasi, wamekubaliana na mafundisho ya uongo. Hawa wachungaji hawawezi, yani hawawezi kufua karama yako ulionayo. Karibu katika kanisa hili la saa 11 ili uweze kubarikiwa na vipindi vyetu hapa, lakini pia uweze kupata uzoefu mpya ambao ulikuwa huja upata. Lakini tunakupeleka kwa Kristo. Ninakutazamisha kwa Kristo, sikutazamishi kwangu. Mimi ni mwinjilisti tu. Mimi ni mhudumu tu. Mimi ni mtendakazi tu. Mwanadamu mwenye asili ya dhambi. Na kutazamisha kwa Yesu, na kutazamisha kwa Kristo. Naweza mimi nikaanguka, naweza mimi nikawa kama daraja la kupitisha wewe kwenda mbinguni, lakini siombi iwe hivyo. Naomba tukaurithi uzima wa milele, tusije tukawa tunahubiria wengine tukaja kuwa watu wa ukataliwa. Nina mapungufu kama mwanadamu, Bwana nisaidie na endelee kunitia nguvu. Lakini ujumbe huu ambao nimekufikishia, nimepewa mamlaka na mbingu kukufikishia ujumbe huu. Wewe ni jukumu lako kukubali au kukataa. Wachungaji wa kweli watajifunza kwa Kristo, watajifunza namna ya kuandaa watendakazi bora, wakijifunza kwa Kristo namna alivyoandaa watendakazi bora 12. Mpaka leo tuna kanisa la watu wengi sana hapa duniani ambao wanajua na kujifunza kwa habari ya mambo ya Sabato, na kuna Wakristo wengi sana katika ulimwengu huu kwa sababu ya matunda ya wale ambao walifundishwa na kukochiwa na Kristo kama mwalimu mkuu. Usiache kusubscribe, kushare, lakini pia kulike ujumbe huu ambao umeupata. Hili ni kanisa la saa 11, Seventh Day Reformed Remnant. Tuko hapa tukiendelea kuweka mambo wazi, tunaendelea kuweka mambo wazi ili kwamba watu waweze kuelewa nini tunachomaanisha. Bwana akubariki sana kwa kuweza kupoteza muda, sio kwamba umepoteza muda, kwa kuweza kupata muda mzuri wa kunifuatilia na kunisikiliza kwa habari ya kipindi hiki ambacho nimekipa jina Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa, na hii ni sehemu ya 14. Karibu sehemu ya 5, tutakuwa tukiweka mambo wazi na tutakuwa nikielezea namna ambavyo mafundisho kwa vitendo ni ya muhimu. Tutaona mafundisho kwa vitendo ilivyo ya muhimu. Kwa hiyo somo la utaratibu na mfumo ni lipana sana, ambalo tukijifunza utapata kufunguka na utajua namna ya kupeleka injili na utajua ni matengenezo ni mfumo upi ulio asi. Mfumo ulio asi ni wa SDA. Kama mfumo wa SDA umeasi, haimaanishi kwamba eti utaratibu wa mbingu Mungu ameuacha kama mfumo wa SDA umeasi. Hapana. Utaratibu uko pale pale, mfumo uko pale pale, isipokuwa ni mfumo ambao hauendi kinyume na misingi ya Biblia na roho ya unabii. Bwana akubariki sana, tupige magoti tuombe. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umekuwa kiongozi katika kipindi hiki na umetuongoza Mpaka kipindi kimeisha, jina lako liweze kutukuzwa. Kama kuna shida na kama kuna changamoto yote ambayo imejitokeza Yesu, dhambi yote ambayo nimeifanya aidha kwa kuwaza, kunena na kutenda katika masaa tulipokuwa tukijifunza, naomba Yesu tuhurumie na kutusamehe. Lakini pia msikilizaji ambaye alikuwa anakutufuatia sehemu mbalimbali, Yesu endelea kumpatia moyo kuendelea kujifunza ili kwamba asiweze kukata tamaa, akawe msaada huko aliko na akaweze kushare ujumbe huko kwa watu wengine huko WhatsApp na sehemu mbalimbali atakakoona. Asante kwa kuwa umenisikia. Ninaamini Yesu uko pamoja nasi na hujaniacha. Bariki hali yangu ya afya, ndio endelee kuwa mzima ili niendelee kuifanya kazi yako. Asante kwa kuwa umenisikia, ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.